Kipa wetu Aishi Manula tangu ameonekana mara ya mwisho uwanjani alikuwa na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kwenye mchezo wa kirafiki. Tangu hapo hajaonekana tena uwanjani, lakini pia kimya kimepita, hakuna taarifa yoyote ambayo inamhusu yeye. Ni wakati sasa kuweza kutueleza anaendeleaje kiafya na taarifa yake kiujumla ikoje.
Aishi Manula aliumia akiwa na timu ya taifa Tanzania kwenye mechi zile za FIFA Series, na baada hapo alikarejea Tanzania akaenda kufanyiwa vipimo na madaktari wa Simba Sports. Baada ya vipimo ikabainika kwamba ameumia ameumia nyama za paja, yani eneo lile lile ambalo alifanyiwa upasuaji mara ya kwanza nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo ameumia tena katika eneo hilo hilo. Lakini bahati nzuri ni kwamba matibabu ya sasa hayatohusisha tena upasuaji. Maana yake ni kwamba atatibiwa kawaida na atapona, kwa mujibu wa daktari wa Simba Dr. Edwin Kagabo. Amesema kwamba ameumia katika eneo lile lile la nyama za paja, lakini matibabu ya sasa hayatohusisha kufanyiwa upasuaji. Yatakwenda kutibiwa kawaida na atapona. Na kwa mantiki hiyo ni kwamba atafanyiwa matibabu na atakuwa nje ya dimba kwa kipindi kati cha wiki 4 mpaka wiki 6. Na madaktari wamesema, wameshauri akae muda mrefu zaidi, kwa sababu kama ameumia eneo lile lile, maana yake ni kwamba sasa anatakiwa kukaa nje kwa muda mrefu zaidi ili aweze kupona zaidi, isije ikajitokeza tena shida ya kuumia baada ya kurejea uwanjani. Ndio sababu ya kumpa muda mrefu aweze kujitibu na aweze kupona na aweze kurecover kabisa, ili akirejea uwanjani arejee akiwa amekamilika kwa 100%. Hivyo Tanzania 1 Aishi Manula tutamkosa kwenye dimba kwa takriban kipindi cha wiki 4 mpaka wiki 6. Na sisi kama Simba Sports Club tunamtakia kheri katika uponyaji wake, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu apone kwa haraka, kwa sababu kwanza tunamhitaji golini, ni kiongozi wetu, ni mchezaji wetu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa timu yetu na ni katika wachezaji wenye experience kubwa na Simba Sports Club, anaifahamu vizuri Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hutakiwi kumkosa, hasa kipindi hiki cha kumalizia msimu. Kipindi hiki unaitafuta nusu finali, unaitafuta ubingwa wa ligi kuu, unatafuta ubingwa wa kombe la shirikisho. Ni muhimu kuwa na watu aina kama Aishi Manula. Lakini kwa kuwa amepata jeraha ambalo linamlazimu kukaa nje, basi kama Simba Sports Club jukumu letu la kwanza ni kumhudumia, lakini vile vile kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona kwa haraka. Na kwenye eneo hilo la matibabu hatuna mchezaji la afya, hatuna mchezaji mwingine ambaye ni majeraha zaidi ya Aishi. Wengine wote wako vizuri, na wale ambao watakuwa sehemu ya mchezo ya mwalimu Benchika basi watasafiri 23 usiku wa leo kuelekea Misri kwenye mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.
Asante sana sana.
Flash.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.